Kuna baadhi ya vitu alikuwa anavifanya, unakuta mara alikuwa hajielewi. Ukiangalia yani matusi yalikuwa ni mengi sana. Yaani alikuwa anatukana TikTok, kwa sababu ukiangalia comment nyingi watu wanaongea ni hilo swala tu la kutukana.
Siku zote maneno yako sawa kitu. Maneno ni lazima, lakini kivyangu mimi.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Sana kuitazama Baba Lao TV na mimi hapa ripota wako niite Blue Boy KSP hapa nipo kwenye mic hapa. Eh bwana, first time unatembelea hapa, subscribe, like, comment, utakuwa umetisha zaidi. Na kama unavyoona hapa niko na masista warembo wa mtaa, mapiskali. Eh bwana, niko nao hapa, nenda kuishi nao, nitapiga nao mastori. Ya, eh bwana, sister inakuaje?
Salamu.
Uko poa?
Niko poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kabisa nakuona umewaka sana.
Ndo pigo zangu.
Ya, kwa wasio kujua basi unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Mary, tuseme Mary, Mary kama Mary.
Yeah.
Mary. Bwana sister inakuaje?
Safi, niko poa.
Uko poa? Kama kawa.
Kama kawa.
Nakuona.
Mimi nipo tu.
Ajina nani?
Mimi ndio nitatedi.
Teddy.
Yeah.
Teddy kama Teddy. Nakuona umewaka sana, umependeza.
Shega.
Shega.
Ubaya wela.
Ya hivyo kuonekana kabisa umependeza. Uko unatumia kama kiasi gani?
100,000 ni 50,000.
150,000.
Yeah.
Nguo ya juu imechukua shilingi ngapi hapa?
Ya juu imechukua 50,000.
50,000. Chini
Chini 50,000.
50,000, laki hiyo. Ase 50,000 nyingine inatokea wapi?
Eleni zangu.
Ni zako 50,000.
Yeah.
Na kuona umewaka sana, poa sana.
Kawaida yangu.
Kawaida yako. Ya, sister inakuwaje?
Salamu.
Salama kabisa. Na kuona hapo na umewaka sana, piskali fulani.
Kama kawaida yangu.
Nguo ya juu inatoka kwa shilingi ngapi hapa?
Mimi nguo 50,000 tu.
Ya. 50,000. Chini hapo?
Yaani ni fulu. Yaani bei yake ni 50,000 tu gharama yake.
Ya, ni full. Tuseme gharama yake yote ni 50,000. Labda kwa wasio kujua unajihusisha na kazi gani hapa kwetu?
Mimi ni mfanyabiashara.
Mfanya biashara. Kwa wasiojua ni biashara gani ambayo unajihusisha nayo?
Mabeseni, viatu, chupi za
Ukisema chupi hapo ya useme sasa umalizie kabisa.
Ndio biashara ambayo mimi nafanya.
Unafanya biashara za mabeseni kama ulivyosema hapo. Ya, kwa wasiojua basi tuseme biashara zako zinapatikana sehemu gani?
Diwani pale tu. Huwa natembeza, kila mtu ananifahamu.
Ya. Na watu wanakujua kabisa kwa kutembeza kwa jina la Mary.
La Mary hilo.
Mary, yani watu wanakujua tu kwa jina la Mary la kutembeza. Ya. Pia kuna mambo ambayo yanaendelea hapa. Yanaendelea hapa kempu, tuone masista wengi wanakuwa wanajiingiza kwenye masuala ambayo hayafai, wanakuwa wanajiingiza kwenye masuala ya tuseme kwamba ya video vixen, kanaonekana sana kwenye miziki ya wasanii. Wewe unaishi siku moja na utakuja kufanya kitu kama hichi?
Yaani mimi katika hilo swala mimi siwezi nikafanya kwa sababu kwanza mimi ni mtu ambao familia nitegemea, isitoshe mimi ni mama wa familia. Kwa hiyo kuonekana kwenye mavideo sijui nashikwa shikwa, hiyo sio fani yangu. Kwanza mimi ni mtu ambaye najiheshimu. Kwa hiyo siwezi nikafanya mambo ya hivyo ya kipuuzi kuliko kujihusisha na mambo hayo ya video, yani video queen. Ndio maana najihusisha kwenye mambo yangu ya kufanya biashara tu basi.
Yeah. Kuna neno umelisema hapo kwamba umesema kuwa we ni mama. Unaweza kutuambia kwamba we ni mama wa watoto wangapi?
Mimi ni mama watoto wawili.
Watoto wawili. Mtoto wako wa kwanza wa kike wa kiume?
Wa kwanza ni wa kiume, wa pili ni wa kike.
Mama, tuseme mama nani?
Mama Verka na Mama Naomi.
Mama Verka na Mama Naomi. Na wewe umekuwa sasa. Lakini mtoto 2000 mule mule.
Mimi ni mtoto 2000.
Mtoto 2000 kabisa mule mule. Sister, wewe ni mtoto 2000.
Sio shida zangu.
Wewe sio shida zako hizo. Lakini ni mtoto 2000.
Yeah.
Lakini unajihusisha na kitu gani? Na mwenzako hapa akasema kuwa anahusisha tuseme mabeseni, chupi za watoto, mambo kama na wewe unajihusisha na vitu gani?
Mimi nashikaga picha za idea tu.
Picha tu za idea ndo kazi yako.
Yeah.
Haujawahi kuwaza siku moja kuja kuwa video vixen, kuonekana kwenye miziki ya wasanii wa hapa kwetu?
Hiyo haiwezekani hata siku moja.
Kwa sababu gani sasa?
Kwa sababu sitaki, kwa sababu moyo wangu haujataka niwe hivyo.
Haujataka. Na moyo kama hujataka uwe hivyo, basi kuna kitu fulani ambacho kinasababisha mpaka moyo ukatae. Ni kipi sasa?
Yaani mimi tu ndoto yangu ni kushikwa picha za idea tu. Yaani sitaki kingine.
Picha tu zaidi.
Ndio hivyo.
Yaani ni hicho tu. Pia kuna clip ambayo ilisambaa ya dada fulani hivi anaitwa Mary, anaitwa Mary Queen. Ni sister ambaye anapatikana maeneo ya Diwani pale. Yeah, alikuwa swimming pool pale ya Dikirili. Sasa tuseme kwamba kwenye kuogaoga vibaya pale, basi ziwa moja likabaki wazi. Wewe una kipi cha kumwambia sister huyo?
Labda alikuwa ajui tu. Watu wasimlaumu sana, itakuwa labda ajui.
Yeah. Lakini watu wanasema kuwa alikuwa anajua, sema tu ni mwanamke ambaye tuseme ashakuwa mapepe mapepe sana.
Siku zote maneno yako sawa kitu.
Yeah.
Maneno ni lazima, lakini kivyangu mie silo mie. Yaani nilikuwa naona vile alikuwa ajui.
Yeah.
Ndio.
Unaona kama alikuwa ajui. Unaona kama alikuwa ajui kabisa.
Yaani ajui.
Lakini watu wanasema kuwa alikuwa anajua kabisa, aliona kabisa, yani mwenyewe kabisa na akaamua iwe hivyo.
Yaani maneno tu. Siku zote kuna kuwaga maneno tu. Hakosagi maneno.
Yeah. Tuseme kwa mfano angekuwa ni wewe unaoga pale na kitu kama hicho kikutokee, wewe ungejisikiaje kwanza na uwe aujui?
Lazima ningejisikia vibaya.
Yeah. Ungefikia mpaka sehemu tuseme ya kulia ama
Yaani ningejuta yani.
ungejuta kabisa.
Ningejuta kabisa. Ni kitu kikubwa hicho. Siwezi.
Huwezi kabisa. Hivi mtu kwa kupigwa picha anaweza idea, eh? Tuseme ni vitu gani ambavyo anapaswa kwanza zingatie ndio anapigwa picha na wewe?
Yaani mimi siwezi kuja tu kwangu eti tushike picha.
Yeah.
Yaani lazima utakuwa kidogo.
Yeah.
Yeah.
Kidogo kama ya shilingi ngapi?
Na gharama sana. Kama 50,000 tu.
50,000 ndio mtu anapigwa picha na wewe.
Yeah.
Kama una 50,000 autoboy.
Autoboy. Yeah.
Autoboy kabisa.
Hata kidogo.
Lakini kuna watu maarufu ushawahi kupigwa nao hapa kwetu.
Yaani watu ni wengi tu.
Lakini changamoto gani ambazo zinakuwa sana kwenye hizo kazi zenu za kupigwa picha zaidi?
Yaani mimi, yaani idea zinapishana. Kwa zingine ni za aibu aibu na kwa zingine ukishikwa kila mtu anasema hii iko vizuri kabisa. Sasa kuja na idea yako eti sijui Teddy tushike picha fulani hivi, kama mimi sikuipenda nitakwambia sikupenda. Yeah, ndio hivyo.
Au, yani kama hukuipenda utasema kabisa hapo sikuipenda.
Nitasema.
Utasema kabisa. Ya, lakini hili swala lingine la madada zetu, yani anakuwa bado ni mtoto, anakuwa wanachukua mimba za mapema sana. Unaweza ukaliongeleaje kwako wewe kama Teddy?
Sijui kama naweza nikaongea nini. Kwa sababu kila mtu na future yake.
Yeah.
Labda ndio future yake. Mimi sijui hapo nitakujibia nini. Ndio hivyo.
Lakini wewe tuseme unasubiri nini? Yaani mbele ya kuolewa kwanza unapenda kwanza uzingatie kitu gani, ufanye kitu gani ndio uingie sasa kwenye ndoa?
Mimi kwanza nitulie tu kwanza. Yeah, nikiamua itakuwa hivyo.
Yaani mpaka tuseme sasa hivi hujatulia.
Mimi natulia sana tu. Ila wanaume ndio hawaeleweki.
Wanaume ndio hawaeleweki. Ukisema hawaeleweki hapo unamaanisha nini?
Hawaeleweki tu. Unaweza jikuta unampenda mtu kumbe anakucheat.
Anakucheat.
Yeah.
Na wewe ukichitiwa unajisikiaje kwanza?
Yaani mimi sipendi kuchitiwa. Yaani bora tu, yaani usinge hata kuja kuniambia tu unanipenda kuliko kunicheat.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi nikimpenda mtu sikuwa namcheat mtu. Yeah.
Na kwa kutongozewa unazingatia kitu gani kwa mwanaume?
Nikupende kwanza. Kama sikupenda itapita hivyo tu.
Yeah. Na mpaka mwanaume mpende anakuwa kwanza ni mwanaume ambaye yuko, ya tuseme yukoje kwanza?
Hapo ukoje unanichanganya yani. Haki ya Mungu. Yaani kwanza mimi moyo wangu kwanza ukukubali. Sijali ukoje au vipi, nikukubali tu kwanza.
Yaani ukimpenda basi imeisha. Kwanza niambie kwa sister upande wa pili. Sister, kazi zako za kuuza mabeseni zinakuwa na changamoto gani kwanza?
Na changamoto ni nyingi tu. Changamoto huwa zinaingia pale ambapo yani ukiwa mfanyabiashara unabidi uwe na moyo wa uvumilivu. Kama huwa na moyo wa uvumilivu, yani hapo ndo unaweza kaingia kwenye changamoto nyingi.
Yeah. Kama wewe zishawahi kukukuta changamoto gani kwenye kazi yako?
Yaani unakuta mtu yani tuseme kwenye biashara kukosagi watu wa kukopa.
Yeah.
Sasa wakishaanza kukopa hivyo, kuna wengine ni wabishi hawataki kulipa. Kama hivyo ukimdai vurugu, kama hivyo.
Yeah.
Ndio maana tunaingia rosi sana.
Na kwa mtoto mzuri kama wewe inakuwa ni ngumu sana mtu kuamini kama unafanya biashara kama hiyo. Na ni nani ambaye alikupa idea ya kufanya biashara kama hiyo?
Ni nani?
Yeah.
Ni mdogo wangu ambaye yuko Marekani.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia mimi ni mtu ambaye niko na familia, niko na watoto, lazima ningejihusisha tu.
Yeah.
Singeangalia cha uzuri, cha ustaa wala nini, ningejihusisha. Kama kitu kama hicho.
Na pia kuna klipu fulani ambayo inasambaa ya sister fulani ambaye anaitwa Mary Queen na anaishi pale D1 kama ulivyosema wewe. Ni sister ambaye alikuwa kwenye swimming pool ya Dikirili na yakaweza kutokea. Kuna picha zilipigwa pale, ziwa moja liko wazi. Wewe kwa ulivyoona picha ile kwanza ulijisikiaje kwanza wewe kama mwanamke mwenzake?
Yaani ilinisikitisha sana. Kwa maana ukiangalia Mary, yani kuna baadhi ya vitu alikuwa anavifanya, unakuta mara alikuwa hajielewi. Kwa sababu ule ni mtoto mdogo ukiangalia sana, ni mtoto mdogo sana tu. Alafu isitoshe kwa miaka yake alikuwa anaitumia vibaya. Hauwezi ukajua nani anampenda nani hampendi. Unasikia sasa yeye kilichomponza zaidi sana ukiangalia, yani matusi yalikuwa ni mengi sana. Yaani alikuwa anatukana TikTok, kwa sababu ukiangalia comment nyingi watu wanaongea ni hilo swala tu la kutukana. Unaona? Ndo swala ambalo lilimponza Mary. Mimi nasikitika, mimi ni dada yake. Mimi ni dada yake. Na mimi sikupenda. Yaani huyo mtu ambaye alimrekodi, alimshika hiyo picha, yani ningesupport akamatwe kabisa, yani akamatwe hatua yoyote ile kwa sababu alimfanyia vibaya. Yule ni mtoto mdogo na bado anajijengea future yake na malengo yake, anajitafuta. Ni mtu ambaye yuko na mama yake, anajitegemea. Kwa ndo hivyo.
Lakini huko mtaani wanasema kuwa ile yani kile kitu ni kama yani mwenyewe alitaka kiwe vile. Wewe unahisi kabisa yeye mwenyewe alitaka kiwe vile?
Hakutaka iwe vile. Na alikuwa ategemei kama inaweza kuwa vile. Kwa sababu yeye ni, yani tuseme ni alikuwa na, yani tuseme alikuwa na enjoy.
Yeah.
Alikuwa na enjoy. So na anatafuta ile brand, si iko kwenye brand. Yeye alikuwa niko kwenye brand.
Brand.
Iko kwenye brand. Sasa mle mkucheza cheza nini? Ziwa moja ikawa imechomoka.
Imechomoka.
Kwa namna nyingine naweza nikasema hakufahamu na kujua. Light angejua kwa sababu pale alikuwa na watu na tena alikuwa na ndugu zake pale, wangemuona wangemwambia, na yeye hakuona kwamba ambao watu walifuata kumfanyia tu.
Lakini pia watu wanasema kuwa mpaka sasa hivi Mary Queen amepigwa block kabisa kwao, yani asiendelee na kitu chochote. Yani ni mtu wa nyumbani. Hii ina ukweli ndani yake.
Hakuna ukweli hapo. Hakuna ukweli wowote kuhusu Mary. Mary yupo tu na anaenjoy na anaendelea kwa sababu yeye haimpi shida. Yeye ni mtu ambaye alijisimamia, alisema hii ni kazi yangu, nitaendelea nayo, nitapambana mpaka nifike hatua fulani. Kwa hiyo ni kama alikula kiapo, mimi wa Mary nitafika hatua fulani, siwezi nikasimama. Hakuna mtu ambaye anafanyaga kitu akose kuomba ruhusa kwa mzazi. Yule aliomba ruhusa kwa mzazi wake, lazima afanye kitu kama kile. Unasikia ni brand yake, akitaka kuharibikiwa ataharibikiwa kwa namna nyingine yake. Na akitaka aendelee ataendelea tu. Kwa hiyo mimi naweza nikamshauri yule ni mdogo wangu atulie. Brand aanze hivyo gisi yeye anataka kuitafuta. Atulie tu basi.
Yeah. Neno moja kwa watazamaji wetu ambao wanatazama sasa hivi, ambao tuseme wana umri kama wa Mary, wasije kukosea kama alivyokosea yeye.
Yeah. Wasikosee kabisa. Tena naomba sana, wasi sana. Mwe kama Naomi hapa, mimi ni mtu ambaye nina familia yangu na watoto, najitegemea, najitafuta.
Yeah. Mama Mary.
Mama Verka.
Verka kama Verka. Nimependa sana. Na kwa kumalizia sister, neno moja kwa watazamaji wetu ambao wanatazama sasa hivi wasije kudumbukia hapa alipodumbukia Mary.
Wasiwe na pupa tu ya kutafuta brand. Brand inakuyaga tu. Ndio hivyo.
Brandina kuyaka. Poa sana. Hebu ni mtazamaji wetu wa Baba Lao TV, mimi hapa ni Blue Boy kwenye mic hapa. Kama ulivyosikia masista wangu wameenda kuongea mambo mengi, wametoa ushauri kwa masista ambao wanatazama sasa hivi, msije kudumbukia kama alivyodumbukia Mary. Niachie comment yako hapo, utakuwa umetisha zaidi. Subscribe, like, comment, utakuwa umejiunga na familia yetu. Sina la ziada, nikukuambia bye.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.